Sema asante kwa yale umefanya kwetu, tunarudisha shukrani zetu. Asante Bwana, umetenda, umeponya Bwana. Asante, asante kwa uzima umetupa.
Mwambie asante Yesu. Ninajua Bwana umenipa upendeleo. Ni wengi hawapo, ni wengi hawajaamka, lakini wengine wameamka, wameamka na matatizo na shida mbalimbali, lakini kwa neema yako tu umenipa afya njema, umenipa kukukumbuka Mungu. Hata leo nimeingia nyumbani mwako. Basi Yesu, usinipite, ninajiungamanisha nawe kwa damu ya Yesu. Ninaomba unisamehe, mimi ni mwanadamu tu, nimewaza vibaya, nimetenda vibaya, nimefikiri vibaya, nimeitikia vibaya, hata nimefanya wajibu vibaya, hata sijafikia ulivyotaka nifanye. Ninanyenyekea mbele zako na damu ya Yesu, ninanyenyekea kwako. Unisamehe Bwana, unisamehe Mungu, samehe kanisa hili, samehe watu wote mahali hapa. Ninawaombea toba kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa dhambi zilizopo, kwa dhambi zilizopita, kwa kila hatia ya aina zote. Wewe Mungu ni mtakatifu, na katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 neno lako linasema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni mtakatifu na unatutakasa ili tufanane nawe. Kwa damu ya Yesu nimejitakasa, nimetakasa ndugu, nimetakasa kanisa. Bwana ututakase, Bwana utuoshe kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu. Basi Bwana, siku ya leo unapowazuru wengine usinipite. Wewe ni Mungu wa miujiza na ishara na ajabu zako hazipaswi kusimuliwa na kinywa chochote, zikatosha zikamaliza kusimulia ajabu zako. Kwa sehemu tu tunafahamu vile Mungu natenda. Basi Bwana, haya machache na kile kichache ukiachilie kwenye ibada ya leo, kwenye ibada ya leo tukauone mkono wako, tutembelee tena, tembelee tena, ponya watu wako, gusa watu wako, inua watu wako, waponye walio na magonjwa kwa jina la Yesu. Ninakataa mtu kurudi kama alivyoingia, maana amekuja kukutana nawe Yesu. Akatoke amebarikiwa, akatoke amefunguliwa, akatoke amejazwa nguvu zako kwa jina la Yesu. Mapepo, roho za giza zimeachia kila mtu kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu. Taarifa mbaya nazifuta juu ya kanisa, taarifa mbaya nazifuta juu yangu, taarifa mbaya nazifuta juu ya kila mtu mahali hapa kwa jina la Yesu. Ikaandikwe taarifa mpya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na hili ni kanisa la Mungu, mahali ambapo tunakutana na Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Yes. Sema amen tena.